J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Kondo.
Mr. Kondo.
Yeah.
Ramadhani inapanda, saumu inapanda.
Alhamdulillah imepanda. Niko kwenye saumu pia.
Sawa. Upo kwenye mfungo.
Naam.
Mashallah. Sasa niambie, umesema mshabiki
Mimi mnyama.
mnyama.
Yeah.
Simba wako wengi. Ulizipokeaje hizi taarifa mara baada ya kusikia Chama anawania kuwa mchezaji bora wa CAF kwa wiki hii?
Nimezipokea kwa furaha.
Lakini hajapata
Kama hajapata basi Mungu atamjalia atapata mbele, lakini kwa performance aliyoonyesha alikuwa anayo haki ya kupata hiyo nafasi.
kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili.
Sasa kwa nini mashabiki wa baadhi ya watu wanalalamika kwamba nyinyi mashabiki wa Simba mnalalamika kwamba mashabiki wa Yanga walikuwa wanampigia yule mchezaji wa Al Ahly?
Kitu hiko kinawezekana kikawepo kwa sababu ukiangalia mwaka jana Sakho ile tuzo kidogo imewakera upande wa pili. Imewakera kwa sababu gani? Yule bwana ameipaisha taifa duniani, yani kuonyesha bao bora. Lazima klabu huwa inaangaliwa kwa makini, yani kwa kufuatiliwa huyu mchezaji kafunga goli bora. Na isitoshe siku ile Sakho anapokea tuzo ile imeipelekea heshima nchi yake ya Senegal pamoja na Simba. Kwa hiyo wachezaji wengi waliifuatilia Simba kwa muda ule, waliingia kwenye akaunti ya Simba kwa kuifuatilia mpaka leo hii. Unaangalia Drogba, Eto'o, Sadio Mane, yani anaiuliza hii Simba ni timu ipi? Kwa hiyo kitu hicho nao upande wa pili nadhani wameona sisi tuingie tupunguze, lakini haisaidii. Kama Mungu amepanga kwamba itakuwepo, itakuwepo tu.
Nimekuwa nasikia mzozo hapa kwenye gazeti nikauliza. Watu wanasema labda ukiangalia jinsi kocha Nabi anavyofundisha timu yake na pamoja na Robertinho, nyinyi washabiki wa Simba mnamtetea kwamba kocha wenu ni bora kuliko kocha wa Yanga.
Ubora wa kocha tunaangalia na jinsi zile mechi alizocheza. Unaangalia sabu, unaangalia na wachezaji anavyowatumia. Ndio tunazungumza kwamba huyu kocha bora. Robertinho na Nabi. Nabi amekaa Yanga muda kidogo. Ni kocha ambaye amekaa muda na ameipa mafanikio kutokana na wachezaji alioletewa. Lakini huwezi kumjaji kwamba huyu kocha bora, hajakumbana na vigingi kama makocha waliofundisha Simba.
Vigingi kwa maana ipi?
Unaposema vigingi unakutana na timu kubwa zenye ubora na ukapambana nazo kiasi kwamba wao zile timu zinakiri kabisa kwamba timu hii au timu hii kocha huyu anayefundisha hii timu ni bora.
Lakini wewe alikuja Raja Casablanca hapa ukachezea 3-0.
Kufungwa na Raja timu kubwa Afrika, alafu ina wachezaji wenye uwezo. Ukiangalia Simba ya safari hii sio kama ile Simba ya kina Nixon. Kuna baadhi ya wachezaji uwezo ni mdogo.
Unakiri kabisa, unakubali.
Iko wazi, mpira si mchezo wa hadharani, sio mchezo wa kujivutia. Simba ilikufa upande wa kiungo. Ina maana wao waliosajili wao wameona mapungufu yako wapi. Sisi wenyewe tunaotazama mpira ambao tunaujua, wale jamaa walitukamata sehemu ya kiungo, ndio maana wakatuadhibu. Ile timu ni kubwa na ina wachezaji wazuri, yani iko kwenye utayari. Sasa sisi kile ndio kimetupa sisi kipimo kwamba kujua kwamba tunatakiwa tusajili wachezaji wa aina gani. Ingawa kuna baadhi ya wachezaji wetu wana majeraha, wengine hawakukaa vizuri. Ile timu imetupa picha kwamba turudi nyuma sasa, tuangalie timu yetu ina mapungufu yepi. Ukiniambia mimi timu ile ya siku ile ilikuwa imekufa kwenye kiungo, hatukuwa na winga yule ambaye anayechezesha, tukizungumzia kama mawinga wetu walioondoka wakina Nixon, huko kuna Morrison, Dirunga. Katikati kunakuwa na viungo ambao wanajielewa kwamba tunacheza na hii timu, tucheze vipi.
Yaani hawa jamaa tuende nao vipi? Ukiangalia huko nyuma tulikuwa na Tadeo Lwanga, alikuwa anacheza kwa kiwango kikubwa. Jonas Mkude pia alikuwa akicheza vizuri, lakini sasa hivi nashangaa si kitu gani kinamkwamisha.
Jonas Mkude.
Yeah.
Walisema na majeruhi.
Ndo miongoni nadhani mwanzoni nilizungumza majeraha pia yamesababisha kwamba mechi ile tuwe na mapungufu ya baadhi ya wachezaji.
Unakubali kwamba mtani wako ana mawinga wazuri wanaomsaidia katika ushindi zaidi yako?
Mawinga wa Yanga bado hawajafikia ule ubora ninaojua mimi.
Morocco
Hata Chembe hajafikia mawinga wale ninaojua mimi, mawinga wa Simba ni wasumbufu. Akiingia yani anapunguza kijiji. Lakini hao mawinga wao control chumba na sebule, sio chumba peke yake.
si ndio kama wanavyomuona Morocco anafanya.
Hamna kitu, ana mechi zake tu, lakini sio zile mechi za kiushindani. Timu pinzani inakiri kwamba yule winga anatufaa kuja tucheze naye.
Una miss Morrison.
Morrison of course, ila tabia yake tu ndo siipendi.
Kwa nini?
Ukiwa na tabia na nidhamu mbovu hufai kokote. Hata kama una elimu, elimu yako itakuwa haina faida kwako wewe wala kwa wenzio.
Lakini Hassan Dilunga tulimuona hivi siku za hivi karibuni anafanya mazoezi pale.
Ya anafanya mazoezi, lakini tutampa muda. Ni mchezaji mzuri kwa kweli.
Ni muda sasa wa viongozi wako usajili, dirisha kubwa likija kusajili wachezaji ambao wanapaswa kuwa Simba.
Wachezaji wanatakiwa kusajiliwa ni wachezaji wale wanaostahiki kucheza Simba kulingana na mazingira yale tuliofikia sisi. Kwa sababu unapotaja Simba unahitaji klabu kubwa Afrika, imejozelea sifa nyingi. Sasa unapoleta mchezaji hali ya kuwa mchezaji aje tena aanze kuperform, kumbe kakaa muda mrefu akucheza kule, hii inakuwa sio sahihi, hawatutendei haki.
Unamaanisha sawa dogo? Unamaanisha sawa dogo?
Wamemzungumzia huyo, lakini sina hakika ya kwa huyo wamemzungumzia.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Kondo Shabani.
Hongera sana, umeongea ya moyoni.
Nashukuru kama umesikia limefika hilo.
Na imani atafika.
Sio kwamba tunaambiwa tu milioni 5 ametoa mama basi tunaziangalia tu hivi tunapigwa 3. Kwa kweli ile kitu mimi ni kela. Lakini kama kuna milioni 5 mnampiga mtu 7, 8, mnachukua kile kitita chote.
Sawa. Chama katika Tanzania hakuna mchezaji. Huyu umemwona huyo? Huyu Mluguru, lakini anasema Tanzania hapa hakuna mchezaji professional kama Chama. Lakini huyu jamaa ni Yanga damu. Anakuambia hakuna mchezaji ninayempenda kama Chama. Tena mno. Ukimwita yule saizi atakwambia hivi, Simba pale nani mchezaji unayempenda, atakwambia Chama. Huyu hapo mwenye mindevu.
Pamoja na uluguru wake na ubishi.
Pamoja na uluguru wake yule. Kwa hiyo Chama yule professional. Chama hakuna mchezaji mwingine hapa Tanzania.
Kwa hiyo anastahili kuwa katika kikosi bora cha CAF.
Yeye anastahili.
Kwa mara ya pili, maana sio mara ya
Ehe, kwa mara ya pili. Na mchezaji ukiona unaitwa kwenye kafu kule kwa wanaume. Kwa hiyo Chama yule kwa Tanzania sisi ametupa chati Tanzania na imetoa mchezaji kuingia mpaka kafu. So
lakini unasema sio mae, lakini mashabiki wa Yanga wanasema kama ni mchezaji bora mbona alifeli Morocco?
Moroko, ndugu yangu, mtu anaweza akatoka hapa akaenda kwa Uturuki. Hata mimi ukinipeka Uturuki, nchi siwezi kuishi. Kwa nini? Kutoka na hali ya hewa na mazingira pale. Unakumbuka Baba ndiye alitoka hapo kwenda kucheza timu gani sio? Tanzania sisi tuna upendo dada. Chama akitoka akitembea tu hivi, Chama 50 laki ngapi akiingia showroom analipiwa. Sisi tuna upendo. Sasa timu zingine ukienda kule unakuwa ndani unakuwa kama mtumwa. Yaani kuna timu zingine unakuwa kama mfungwa wa nje. Huna raha unapotembea, huna wapenzi. Unajua unaweza kulipa mshahara mdogo lakini upenzi Chama hata watoto wadogo Mayele Kongo hajulikani, lakini Tanzania kuna mtoto jujuzo limoje. Mtoto Muhindi yule si kalemaa kabisa. Unaambia asipofunga goli mama mtoto analia mpaka anataka kuzimia. Sasa Tanzania kuna upendo, Tanzania kuna changamoto. Kongo wachezaji wanatoka Kongo kuja kucheza hapa, kwa Kongo hela hamna. Zipo. Kwa hiyo Chama akitembea, mimi Chama mwezi sija kumuona hata hivi siku moja, naona kwenye magazeti nini. Lakini siku nitakayomuona sijui nitavua shati sijui tena mno. Mimi nilimpenda katika Tanzania Chama na Okwi mpaka ametoka sija kumuona. Na Tanzania ndo pa kuvuna hela hapa. So
Atakuja mechi ya timu ya taifa na Uganda huko atakuwepo.
Nitaenda.
Yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.